Kwako niwe wako milele.
Msanii wa kike anayewika katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Dayna Nyange, ambaye ni mtunzi wa wimbo Nivute Kwako, alomshirikisha msanii Barnaba, aongea na E-newz kuhusu swala ya yeye kwa mwigizaji na pia kuhusu albamu yake mpya anayotarajia kuibua hivi karibuni.
Watu wengi sana, Watanzania wengi mpaka nchi za jirani walinifahamu kwa nyimbo niliyofanya na Malo. Shatugeuza mafungo ya nyanya na kisha mnazama. Ya ile pale iliniweka sehemu nzuri, ila afu nikawa kimya muda mrefu, kwa hiyo watu wakawa hawaamini sasa huyu ilikuwaje. Lakini sasa hivi nimekuja na nimesema kwamba Dayna narudi, na nimerudi kweli, na Nivute Kwako ina muda mrefu sana sijaona nyimbo ambayo sasa hivi msanii unaweza ukaachia nyimbo ikakaa muda mrefu kama ilivyokaa nyimbo yangu. Sijui, najivunia na nashukuru sana Mwenyezi Mungu na watu wa media kwa ujumla kwa sababu wananisupport pamoja na mashabiki pia. Naongelea swala la album, album yangu iko tayari, nishafanikiwa kupiga na cover album. Ilikuwa itoke mwezi wa 5, Mungu akijalia, kama vitu vyote vitaenda sawa itakuwa sokoni. Na zawadi kubwa sana ambayo nahitaji kuwapa Tanzania baada ya kile kinyang'anyiro chetu kile cha kwenye tunzo. Kwa hiyo nasubiri Watanzania wote mnipe support ili tutakapozichukua pale tujue tunazifurahia wapi, tunashangweka wapi, na hiyo zawadi ni kitu gani. Kwa hiyo na vitu vizuri Dayna.
Je, Dayna anasemaje kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi kwa sasa?
Bana, kiukweli nilikuwa naye, lakini kuna vitu tulikuwa hatuko sawa sasa hivi. Hatuko sawa, ila sijui sasa ndo niseme yupo au ndo moja kwa moja, sijui.
Akili yangu ya kuwaza wewe pekee.
Oneni mambo vile inaenda sasa, dunia nzima vile mgenge anaandika ukurasa.
Msanii kutoka nchini Kenya Nonini Mgenge pamoja na timu yake ya Prohabo wamekwenda katika shule ya watoto wenye ulemavu ya Thika School for the Blind kutoa msaada wa lotion za kuzuia mionzi ya jua kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi. Nonini amesema watoto wenye ulemavu wa ngozi wanapata shida ya saratani ya ngozi wakati wa jua likipenya kwenye ngozi yao, na ndio maana ameguswa kupitia muziki wake na kampeni yake aliyoipa jina la Color kwa Face, kwa kuwa sio wote wenye bahati. Nonini amesema ilikuwa siku nzuri kwa watoto hao kwa sababu walipata nafasi ya kujumuika na msanii huyo wanayempenda kwa kuwaburudisha, ikiwa ni kutia moyo na kuwarudishia nyuso za furaha, kwa sababu hicho ndicho wanachohitaji.
Pia celebrate na mimi.
Mtayarishaji mkongwe wa muziki wa hip hop nchini Marekani Scott Storch ameingia tena matatani baada ya kufunguliwa mashtaka ya madai ya fidia na mwanamke mmoja ambaye anamtuhumu kwa kushindwa kukamilisha rekodi zake walizokubaliana kuwa atamtengenezea mapema mwaka jana. Mwanamke huyo aliyefahamika kama Trina Ruberg anadai kuwa Storch alikubali kumtengenezea rekodi 6 katika albamu yake kwa malipo ya dola 45,000 na alikushamlipa dola 30,000, lakini producer huyu alishindwa kukamilisha kazi hiyo hasa baada ya kuingia katika matatizo ya madawa ya kulevya katika kipindi hicho. Kwa mujibu wa jalada iliyofunguliwa mahakamani, Storch aliwahi kukiri kuchelewesha kazi ya mwanadada huyu kutokana na kupata shida ya dawa za kulevya na kuingia katika matibabu, na hivyo kuomba muda hadi mwishoni mwa mwaka jana ambapo pia alishindwa kukamilisha kazi. Tokea kipindi hiki, Trina amesema kuwa Storch amekuwa mtu wa visingizio, hivyo ameamua kudai pesa zake dola 30,000 pamoja na fidia usumbufu dola 70,000 juu, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 111 za Kitanzania. Ni mshikaji msanii.
Nivute kwako, niwe wako milele, nivute kwako, nivute baby. Naitwa Dayna au mkali wao, unaangalia E-newz na Dominic Nyalifa.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Asanteni sana kwa picha zenu, na hapa moja kwa moja tunaenda Dodoma. Huyu mwanadada anaitwa Rachel Mzenju ametuma video phone clip yake kwa siku ya leo. Hem, tumsikize mwanadada huyu.
Hi, naitwa Rachel Mzenji, nipo Dodoma, naangalia R5. Nawasalimia rafiki zangu DJ Anta, Zakayo Kinyoo, sista yangu Angel na rafiki yangu wa mwisho Duli Kesdi. Nawaambia tuangalie R5.
E-newz.